Mungu wangu wewe. Au mtoto ameenda wapi? Sonia. Hebu njoo. Njoo.
Mama umerudi?
Ndio nimerudi.
Shikamoo mama.
Mama ujambo.
Jambo, karibu.
Naye. Sonia mwanangu. Ina maana mpaka sasa bado hujaosha vyombo mwanangu. Hivi kweli mama yangu?
Vyombo vile mama tulimpa Lea ndo kazi yake.
Hata kama kazi ya Lea. Wewe si ndio mkubwa hapa nyumbani, nataka mimi nikitoka unafanya kazi za nyumbani. Haya, wewe mwenzako Lea yuko wapi?
Mtu mzima yule mama, sio kila sehemu anapoenda mimi hadi nimfuatilie mama yangu.
Umesahau kuosha vyombo. Umemsahau hadi na ndugu yako. Mwanangu Sonia, hivi kweli? Mbona una huruma wewe mwanangu? Yaani hampendani kabisa, tatizo ni nini mwanangu?
Sawa, kwa sababu mimi mkubwa nitaosha vyombo maana ukubwa jalala.
Yaani hii tabia sijaipenda naye, sije kurudia hata siku moja. Kwa sababu wewe ni mwanamke mwanangu.
Nimekuelewa mama, nisamee, nisamee, nimekuelewa mama.
Ndio hivyo kuna kuelewa, nataka ujitahidi. Wewe Lea ulikuwa wapi wewe?
Mama, mimi mbona nipo tu.
Wapi?
Nilikuwa huko.
Afu nyinyi shauri yenu mtayaona.
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafatakitaki, mafisadi sadi, uwe mchwa.
Mampenzi huyo.
Niambie.
Swali mambo.
Poa vipi?
Swali kama kawa.
Kama kawa.
Mampenzi.
Ah, baba mpenzi.
Unajua umeniweka sana unajua.
Hapana baba mpenzi, si unajua tena nyumbani nipo mwenyewe, mdogo wangu hayupo.
Au sio? Mimi nitaka kuondoka lakini sijakata tamaa kwa sababu nakupenda sana.
Kweli.
Kwa hakika yani. Vipi kuhusu shemeji yangu naye Lea? Maana shemeji yangu naye mimi simuelewi mambo mengi sana. Na msipoangalia mtapelekewa mimba pale nyumbani mke wangu. Mimi nakwambia.
Si unajua mdogo wangu mambo mengi. Ametoka pale hata hajaniaga, mama kaja akafoka sana. Yaani kama hivi.
Do, mpenzi wangu.
Ah, sitafikiria, nishapotezea yule ni mamangu. Siwezi kumkasirikia kivi.
Sikiliza wana. Unanitafuta sana tena sana. Sio kidogo. Mimi sikuelewi ujue.
Mimi Kashibu utakujaje hapa? Kama umekuja moto na mimi nakupokea moto hivyo hivyo. Ili shamba ni la kwangu, ili shamba nilishanunuaga tangu enzi ya zamani, lakini unakuja eti uliozaliwa mwaka 2000 hapa unaletea maneno yako eti oh shamba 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 mpaka shamba unaujua. Usinichanganye, nitakuja kukuumiza kweli mwanangu. Sikiliza. Nenda kamwambia baba yako aliyokuagiza kwamba uje ugombane na mimi shamba hapa. Kama mipaka haijui, nitakuja kumfanya vibaya. Tena mimi najua kuloga A to Z, nitakuja kumfanya kitu kibaya nikamgeuza paka mimi. Mpumbavu mkubwa wewe.
Mwaka jana ulilima mpaka hapa. Nikakuacha tu. Ingawa unajua kabisa mpaka ule kule. Wewe unanitafutia nini mimi?
Nikipiga panga nitakuwa nimekuonea.
Sikia Kashi, umpige nani panga wewe? Mpaka ulikuwa ule mpaka kwenye ndizi ile kule.
Nitakupiga kwa panga. Mpaka uliko wapi?
Kule kule kwenye ndizi.
Mpaka uliko wapi? Mpaka wapi? Mwaka jana ulima mpaka pale.
Ile kule kwenye ndizi.
Leo
Sikiliza mampenzi, si tuachane na hilo, si watu wazima tuzungumzie ya kwetu. Sikia, mimi nimekuletea bonge la surprise na hisi ukiona utapenda mampenzi.
Kweli?
Uhakika mampenzi.
Surprise gani hiyo ba mpenzi?
Fumba macho basi mimi nikupe surprise. Basi nyosha hata mikono basi mampenzi.
Wow, oh my God, Vani.
Ona penzi limejawa visa visa, sisi twaijua siri. Leo pete na kuvika, moyo umeridhika, sasa wanaumia nini? Komesha mafatakitaki, mafisadi sadi, uwe mchoyo tena mubahiri. Mwenzako muoga staki, tena penzi karatasi na moyo wa kusu.
Haya babangu, mimi ngoja niende, ngoja nikuage niondoke zangu nyumbani.
Usiwaze. Na mimi nisije kusababisha matatizo kwa mama. Wewe ningekuacha tu uende. Wakati mwingine tusije tukaonana mampenzi. Mimi wewe ni wangu.
Haya ngoja nikuage baadaye nitakupigia.
Nakupenda mampenzi.
Nakupenda pia.
Bye.
Haya.
Ubalipo wazi kwa hili penzi tujifichia muoni, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Tena penzi kikohozi, washumizwa wengi sana machozi, piga goti na sali, naomba penzi langu lisichanwe. Maneno neno staki, si spidi mwendo kasi, si mcha.
Mpaka ulikuwa ule mpaka kwenye ndizi ile kule.
nitakupiga kwa panga. Mpaka uliko wapi?
Kule kule kwenye ndizi.
Mpaka uliko wapi? Mpaka wapi? Mwaka jana ulima mpaka pale.
Ile kule kwenye ndizi.
Leo nakuachia unasema mpaka ule kule.
Sikia wewe. Sikia.
Mwanangu nitakukata kule mapanga mwanangu.
Nani umpige panga?
Sikiliza, nitakata wewe sikia.
Nani umpige panga wewe? Nani?
Nitakata kule mapanga na thamani.
Nani? Nikutamania. Nani wewe?
Ardhi ya thamani.
Nani?
Sikiliza.
Nyi wazee, wazee.
Ardhi na thamani sasa hivi.
Nyi wazee vipi? Wazee wazima mnagombana kijijini hapa. Shida nini?
Shida shamba.
Acheni bwana hizo mambo, ni masuala ya kukaa kuzungumza nyi watu wazima bwana.
Sikia, huyu bwana mdogo anadharau sana huyu.
Viongozi wapo, nendeni serikalini huko.
Anasema nini mzee wangu?
Shida ni huyu mzee Yona. Kila mwaka anasogea kwa shamba langu. Nikisema yeye mtata.
Nakuuliza, ulishawahi kulogwa? Kama hujawahi kulogwa, mimi nakuloga kweli. Uchawi mimi sinunui, wa kwangu mimi mwenyewe ninao ndani nimetengeneza. Mpumbavu mkubwa wewe. Ondoka hapa nisikuone.
Yaani mimi nitakuja kumpiga panga kweli huyu mzee Yohana. Mwambieni kabisa. Mimi naondoka.
Da, ina maana wazee ingekuwa sio mimi angeuana kweli hawa wazee hawa. Da, sawa bwana, ngoja mimi niondoke.
Na kesha na sali sana, usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe
Wapenzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa mnakuzikana.
oh mimi nawe,
Penzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa na kuzikana.
tupo sale sale, tupo sale sale, tupo sale sale. Janet, Janet,
Abe.
mbona leo kama una mawazo sana mamangu? Nini shida?
Msondo, leo shamba imetokea mambo makubwa sana. Yaani baba na mzee Yona leo kidogo akatani mapanga shamba.
Oh, pole sana. Kwani bado migogoro yao ya shamba babako haijaisha tu?
Yaani nauma sana, ndio maana unaniona nimekaa hapa.
Hii ni hatari sana. Sasa kwa nini mzee Kashi naye asiachane tu na hilo shamba?
Mimi sijui mwenyewe.
Basi sawa. Ila sasa mi naomba nikuombe kitu.
Sawa.
Usikae bwana kwenye mawazo kama hivi, sio vizuri, sawa?
Ndio.
Alafu nikwambie kingine, nimekuletea zawadi.
Jani, nikuletee zawadi au utaki zawadi yangu?
Hamna.
Ona. Umeipenda?
Ndio.
Sawa, mimi naenda nyumbani.
Tupo sale sale,
Ila usikae kwenye mawazo bana.
tupo sale sale,
Sawa. Au twende nikupeleke nyumbani.
tupo sale sale.
Janet,
Abe.
we mwanamke mzuri sana kwangu. Mbona mte?
Mimi nimesikia wewe unatembea na Malipia.
Nisikilize kwa makini. Malipia mimi sio mwanamke wangu.
Ndio.
Na wala Malipia mimi sio hisia zangu. Ila sijui kwamba hayo maneno yanatoka wapi hapa kijijini.
Mimi sijajua kama utatembea na wanawake wangapi hapa kijijini.
Mimi naikupenda ni wewe tu. Sawa mama?
Ndio.
Usijali. Taishi wote siku zote, sawa? Aya, twende nyumbani.
Penzi kama kidani kifuani nilokuchomeka, achana na wasokonyoko majirani wenye heka heka, tena wanakuita hani oh, penzi kuliteka, wambie mi siwezekani, nimetulia na deka deka.
Penzi kuliteka eka,
Mimi nawe
wapenzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa mnakuzikana.
oh mimi nawe,
Penzi letu hatutoachana,
mimi nawe.
yani kufa na kuzikana.
Emili, baba huyu, acha hilo jembe na uondoke.